Naam, zoezi la kuteua kikosi cha wanabondia watakaowakilisha taifa katika mashindano ya Olimpiki mwaka ujao limepamba moto. Aidha, washika dau wa mchezo wa ndondi nchini wameeleza imani ama wameonyesha imani ya mchezo huo kurejea katika hali yake ya zamani. Felix Solana anatuletea mengi tu katika mseto wa spoti.
Zoezi la uteuzi wa kikosi cha mchezo wa ndondi kitakachoshiriki katika michezo za Olimpiki mwaka ujao unaendelea kupamba moto huku wanabondia mbalimbali wakishiriki zoezi hilo. Baadhi ya wanadondi wameeleza changamoto mbalimbali wanazopitia katika uchezaji wa mchezo huo.
Kwa fight tough, so na look towards more other build up towards the qualifier. So tuna look up to good preparation ndio tuweze kuqualify. Boxing ni mchezo ngumu na inataka mtu ajitolee. So unapata wengine majukumu pia inafanya wawachie katikati. So naweza sema so far naweza sema tumekuwa na support. So ni wasichana wakina dada wenyewe wajitokeze zaidi na wajitume juu unajua hii mchezo si rahisi.
Aidha, washikadau wa mchezo huo wameeleza jinsi mchezo huo utakavyofufuliwa nchini kurejesha hadhi ya ndondi nchini.
After football, boxing is the next one of the most popular sports at the grassroots level and does not require a lot of sort of infrastructure, development of infrastructure for it to happen at the grassroots. So I think it's one of the most underrated sports in Kenya. It has a lot of potential. As you remember, back in the 80s, Kenya used to be a boxing superpower. We were actually one, I think, in the top 5 in the world in terms of boxing prowess. Unfortunately, over time, we've lost our status on the global stage. And I think we can reclaim that if we went back to the grassroots, if we invested a little bit in the sport. We used to have social halls in every neighborhood, community social halls. If we brought back those social halls or reclaimed those social halls, I think we will be able to interest a lot of our young people to participate in the sports.
Kwingineko, mshindi mara mbili wa mashindano ya Wimbledon kwa vijana chipukizi Angela Okutoyi anatarajiwa kuandikisha matokeo mazuri katika mashindano ya kimataifa ya tenisi ya kina dada. Mashindano hayo yameratibiwa kusakatwa nchini Tunisia kuanzia tarehe 10 mwezi huu. Baadhi ya wachezaji wa tenisi wanaotarajiwa kumenyana na Okutoyi ni pamoja na Vilet na Alexandra Lodoche. Hatimaye timu ya Newcastle United imemsajili mchezaji wa taifa la Italia Sandro Tonali kima cha euro milioni 55. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 23 amekuwa akiitumikia timu ya AC Milan nchini Italia. Sandro aidha ametia sahihi mkataba wa miaka 5 kuitumikia Newcastle United. Felix.